Muona mwanamke yule kule mrembo yule. Mfuate yule. Ana pesa kweli kweli yule pale. Mfuate mwambie hivi, kuna maneno ameagiza jinamu, kuna maneno alikuweza kabla, mfuate, fanya haraka, usije kimbia.
Sitakubali.
Mimi ndiye kafara ya kijiji kwa mwaka huu. Mpaka sasa sina pingamizi lolote. Nasubiria hiyo kesho iweze kutimia. Hapa nilipo sina njia yoyote ya kutoroka.
Ondoza mwanangu, nitakufa na wewe, nitakufa na wewe mama, tutakufa sote mwanangu. Siwezi, siwezi kabisa hiyo kesho kutazama ukitolewa uhai wako mwanangu. Siwezi, siwezi, Mungu anisaidie, siwezi.
Kilasa, Kilasa, usimpe moyo mwanao. Usipende kumpa moyo binti yako kwenye ukweli wa kifo. Tazameni, mimi wala nisingekamatwa kama si ukaidi wa binti yangu Sarai. Nilimsihi sana tutoroke kabla Sarai hakunisikia. Tazameni, alishinda kuungana nami na kutia amri yangu niliyomsia ukimbiza uhai wake. Sarai mwanangu, Sarai mama, uko wapi?
Ningefurahi kama ungeshuhudia live mamako akitolewa kichwa juu ya shingo yake.
Wewe ni mtu gani lakini usiyekuwa na huruma?
Mimi ni mwanaume ambaye sina huruma.
Ni jinsi gani ushtushi na matukio ambayo amefanyiwa mamangu Bi Kibena?
Kama nimekuudhi kwa kauli za mdomo wangu mchafu, nawe pia una mdomo. Unaweza ukaniudhi kwa kauli za mdomo wako ulivyo mchafu, lakini si kwa kutumia silaha.
Maskini mamangu Bi Kibena, uko uliko sijui una hali gani mama.
Malengo yangu yatatimia dada. Ningependa siku moja ushuhudie kichwa cha mamako kikitolewa kwenye shingo yake.
Jamani nani? Mbona muda wote mko mnaonyesha mimi kidole?
Kaka, pale ukimkaribia yule jamaa, pumzi yote inakata kwa sababu kwenye chumba kimoja ambacho hakina oxygen. Huwezi amini yule jamaa ni balaa.
Ndio maana muda mwingine nilikuwa namuona mara anapotea, mara kuona wewe, yeye anabaki. Mara yeye anapotea, wewe unakuona baki.
Kaka, alikuwa anaelezea kitu fulani kuhusiana na dada yule pale.
Mama, huwezi kufa na mimi hata siku moja mama.
Pole kwetu tulio kwenye himaya hii ya umauti. Na sioni sababu ya kuomboleza juu ya vifo vitarajiwayo siku hadi siku, kwani macho yangu niliyoyatumia kumwaga machozi tayari yameshatobolewa na tayari nishaingia kwenye himaya ya mateso ya kudumu.
Mungu mlaani chifu, mlaani na umpoteze kabisa.
Acha kujipakalia makaa mwanangu mwenyewe, acha. Usijipakalie makaa mapema. Tulia mwanangu, tusubirie hiyo kesho hatima yetu. Umeelewa?
Mama, nimechoka.
Ondoza hata kama, lakini sio namna hiyo.
Sasa kwani tupo wangapi humo ndani?
Tupo mimi, upo na wewe, yupo na Ondoza binti yangu, yupo na binti mwingine mgeni ametokea kaya nyingine, huwezi kumfahamu.
Masusa, Suza, tangia muda ule wanipigia simu niko ofisini. Unalia mpaka saa hizi?
Anisha, moyo wangu unaniuma Anisha, tena unaniuma kiasi kwamba nahisi naweza nikaiaga dunia.
Ha, Asuza. Tatizo kuu ni nini hilo? Mpaka unaongea maneno makali kiasi hicho. Naelewa kwamba unavyoendelea kulia kwa muda mrefu, unafupisha muda wako wa kuishi. Hebu naomba niambie. Nini tatizo?
Anisha, kifo cha marehemu kakaangu kimenipa wakati mgumu sana, na mpaka sasa ninavyokuambia ndoa yangu inayumba, na tatizo siku zote ni juu ya Kandili, mtoto wa marehemu kaka Abedi, na hivyo ninavyokuambia Kandili ameshafukuzwa.
Kandili amefukuzwa?
Amefukuzwa Kandili, sijui alikoelekea, sijui huko aliko atakula nini, ataishi vipi. Mwanangu hata kuona haoni.
Oh, Kandili hawezi kufukuzwa.
Anisha,
Kandili hawezi kufukuzwa.
Kweli mimi sina ukweli sikia, mimi takataka langu jalala, ndugu wanitenga, rafiki kukimbia, kosa langu kukosa baba, yatima nalia. Zamani mimi sina ukweli sikia, mimi takataka langu jalala, ndugu wanitenga, rafiki kukimbia, kosa langu kukosa baba, yatima nalia. Zamani mimi sina ukweli sikia, mimi takataka langu jalala, ndugu wanitenga, rafiki kukimbia, kosa langu kukosa baba, yatima nalia. Zamani mimi sina ukweli sikia, mimi takataka langu jalala.
Kandili,
Na
unaimba nyimbo kama hiyo Kandili eh?
mamako yuko wapi?
Mimi ndo narudi saizi, sielewi kwani kumetokea nini?
Acha tu dadangu, ile chai ulioniwekea hata sikuweza kuinywa.
Kwa nini mamangu anathubutu tena kukutendea kitendo cha uovu kama hicho?
Usihukumu mtu kwa matendo yake, tumwachie Mungu mwenye kuona asiri na dhahiri.
Lakini kumetokea nini? Mbona sielewi?
Msamehe mama yako.
Unataka kuniua eh?
Na wala asubuhi usingefika, bali ni kukulinda na yote yaliyotokea usiku. Je, wajua niliyopambana nayo usiku wa leo?
Sihitaji kujua nini kilichotokea. Je, vipi unigeze kipimo cha shabaha yako?
Nilijifunza shabaha tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu.
Wewe ni
Hey! Funga tobo lililo chini ya pua yako. Kama ni kweli ulikuwa na uchungu na mama yako aliyetobolea macho kama kinywa chako kilivyonena, basi ubongo wako usingeruhusu usingizi katika macho yako.
Sijui naishi na nani. Naomba usinifanye chochote, niruhusu nielekee sehemu yote ambayo nataka kuelekea.
U binti mdogo sana, tena sana. Hujui nini umbali wa hatua zako. Je, safari ya usiku kujua si ndio imekufikisha kwangu?
Nahisi siko eneo salama.
Bora, maana usingeweza kuelewana na mimi Kiruga. Je, watambua safari yako uendayo itakufikisha wapi?
Sihitaji maswali yako, niache nijutie kwa yote ambayo nimeyatenda. Na sijui mama yangu Biti Kibena saizi yupo katika hali gani. Akili yangu imeganda, nafsi yangu haifanyi kazi, macho yangu yanaona ila hayatambui, mikono yangu inatenda ila ubongo hauna ushirikiano.
Tazama walivyonikatili kwa kumtenda maovu mama yangu, tena mbele ya macho yangu.
Nahisi unakaribia kuiva.
Huna tofauti na Chifu Makubi, katili wa makatili.
Ina maana umetoka katika himaya ya Chifu Makubi.
Hata ukinikazia macho, ninasema si kweli. Mr. Lioba hawezi kutenda ukatili wa namna hiyo.
Anisha, naomba utoke nyumbani kwangu.
Asuza, hata kama ukinifukuza, nasema si kweli. Mr. Lioba hawezi kufanya ukatili wa namna hiyo. Mr. Lioba ni mtetezi wa haki za jamii. Hawezi kumfukuza Kandili. Hawezi kumfukuza Kandili. Mwanamke muongo mkubwa, fedhuli, mnafiki mkubwa wewe.
Inatosha Anisha, naomba utoke nyumbani kwangu.
Nitoke nyumbani kwako.
Naomba utoke.
Leo unanifukuza, lakini ipo siku nitaingia katika mjengo huu nikiwa na Mr. Lioba, ili hali nikiwa kama VIP wake.
What? Wewe,
Yeah.
naomba uniambie, pete ya mume wangu Mr. Rioba umeipataje wewe? Anisha,
Jina la kipenzi kipya cha mumeo Mr. Lioba, aliyeiona thamani yangu hadi akaivua ipete katika kidole chako akanivalisha mimi.
Anisha, nakuomba utoke nje. Nakuomba utoke nje Anisha.
Nitoke nyumbani kwako. Natoka, lakini ujumbe umeupata.
Malaya mkubwa wewe. Nashukuru sana kwa kuizalilisha ndoa yetu. Nashukuru. Wala niondoke nikafie mbali.
Lakini mimi nakuomba unitoe nje. Nakuomba unitoe nje dada yangu.
Hapana Kandili, lakini mbona mimi naye tulishazungumza muda mrefu tutokea jana usiku. Au kuna mabadiliko yote umeona kutoka kwa mamangu? Ha?
Dada, mwenye pake mwachie pake. Nakushukuru sana dadangu kwa msaada wako ulionisaidia. Mungu akulipe na kuongezee. Lakini naomba unitoe nje tu ya geto, unionyeshe njia, mimi nitajua pa kwenda.
Hapana Kandili, siwezi kukusahau kirahisi kama unavyodhania. Ni heri nione mateso yako kuliko kuhisi ni kipi kinakufika.
Dada, usijidhiki namna hiyo tena kwa mpita njia kama mimi, hujui ninakotoka wala niendako. Usijidhiki namna hiyo dadangu.
Kwani mamangu amekutendea nini asubuhi ya leo?
Hata kama ukitaka akikusaidia kitu chochote humu ndani,
Mama, kwani nimekukosea nini wewe mtoto wa watu lakini?
utajua endapo ataondoka huyu mpumbavu wako humu ndani, tukabaki wote wawili humu.
Mama, mbona unakuwa mkaidi kiasi hicho? Hakuongezei chochote wala kukupunguzia. Nachokula mimi ndicho anachokula yeye.
Bajeti sio lazima kwenye chakula tu. Unategemea huyu mtu akipata matatizo humu ndani nani ataulizwa?
Dada, acha kugombana na mama yako. Naomba unitoe, acha kugombana na mama yako.
Mama, Kandili ndiye roho yangu. Utakapomwondoa eneo hili ndipo unapoiondoa roho yangu. Fanya ufanyavyo vyote juu yake, tenda utendavyo, juu unatendea mimi.
Kama Kandili ni roho yako, ondoka naye.
Wewe ni mmoja kati ya wafuasi wake. Wewe ni mmoja kati ya wafuasi wake. Bali
Mtendo anamuonea ndani ya kawa ya chifu.
Unanidanganya.
Si nimeshakueleza yote juu yaliyotokea ndani ya himaya ya chifu.
Novela, Novela itateketea, itateketea Novela. Natakiwa nijuze ukweli. Una ndugu wote na Chifu Makubi au na mmoja kati ya watu wake, kabla sija kutoa uhai wako.
Laiti ningekuwa na uwezo wa kukata kichwa cha chifu hata kwa kulipia uhai wangu, niko tayari, ili mradi hii itimie.
Naitwa Faibe. Laiti kama machozi yangekuwa naisha mwilini, basi macho yangu yangetoa mavumbi. Moyo umeshagawanyika kwa maumivu, ubongo umejenga sugu kali yenye sumu, pumzi na kata kila nikumbukapo matukio ya nyuma. Je, wamjua Tindela binti Swila?
Ndiyo, ni mfuasi wa chifu na tena ni mtu aliyekuwa karibu sana na mke wa chifu.
Alivyo sivyo alivyo. Je, nahitaji kujua bado yu hai?
Simpendi na nitagharimu uhai wangu kutoa maisha yake.
Uchungu nilionao si wa kumwacha askari yeyote wa chifu, iwe kwa kumsamehe, hata kama angekuwa ni dada au kakaangu.
Nimeamua leo asubuhi kumtuma Brown kwenda kijijini kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi ili ajue ni nani na ni kitu gani kinatakiwa. Atakapofika huko atatuarifu sisi ili tuangalie kitu gani cha kufanya na nani tumtuma aende kule. Sawa sawa?
Sawa bosi.
Kila mmoja akae tayari kwa ajili ya hiyo kitu. Hayo tutajua nani atakaye kwenda katika hili kundi. Sawa?
Samahani kidogo bosi.
Bila samahani.
Samahani na wafanyakazi wenzangu. Ukweli ni kwamba Brown ni mtu ambaye akili yake huwa haitabiriki. Mara ifyatuke, mara ikae sawa. Hivi hauoni kwamba kumteua yeye kwenda kuanza uchunguzi kwenye eneo lenye hatari na mauaji, huoni kuwa tunacheza tutakuwa pasi na jibu la uhakika na wakati sisi tupo kwenye vita hapa sasa hivi? Au nyinyi mlikuwa mnaonaje?
Yeah, vizuri mbona, lakini sidhani kama Brown ana akili mbovu kama mnavyofikiria. Labda kwa mazoea yenu mliozoeana ndio hicho kinachowasumbua, lakini sidhani kama yuko hivyo.
Hapana bosi.
Nisikilize. Brown ana akili timamu na amesoma kama mlivyosoma nyinyi. Amefanya interview kama mlivyofanya interview mpaka amepata kazi. Na ofisi tusingemtuma kazi ile kama angekuwa hana akili. Sasa ofisi tumemwamini na tumemtuma akafanye kazi. Sitaki kulisikia hilo.
Wewe ni mfanisi mzuri wa kazi.
Mimi kwa Brown. Yaani labda angekuwa mtu mwingine, ila kwa Brown mimi nakataa.
Moyo.
Aya. Aya. Kuzimu shusha baraka.